Uhali gani mtazamaji wa TRC Reli TV? Leo tunakuletea ziara ya siku mbili ya wataalamu 15 kutoka Korail, shirika la reli la Korea, wakiambatana na watendaji 30 wa shirika la reli Tanzania. Ziara yetu imeanzia Dar es Salaam kilomita 0 stesheni ya Dar es Salaam hadi kilomita 300 stesheni ya Morogoro. Hiki ni kipande cha kwanza cha ujenzi wa reli ya kisasa ambacho kimekamilika kwa takriban asilimia 97. Ili kufahamu yaliyojiri kwenye ziara hii, ambatana nami Othman Idi na mpiga picha wangu Hassan Mbonde.
Our expert, just when we are handing over the system, you can start the train operation efficiently.
Mtazamaji wa Reli TV, kwenye ziara yetu hii tumeambatana na mhandisi Faustin Kataraia, anatueleza nini hasa lengo la ziara hii.
Hii ziara mnayoiona hapa ni ziara ambayo imehusisha wataalamu wa Korea wa tunaita Korea Railroad, ambao hao tumewaajiri kama washauri wetu wa mambo ya uendeshaji na matengenezo ya mitambo yetu mbalimbali, mifumo yetu ya reli, ikiwepo reli yenyewe, madaraja, umeme, mawasiliano, ishara. Hawa ndio wataalamu wetu ambao ni wataalamu wenza au tunaita counterpart expert. Tumewaajiri ili kuweza kusaidiana na wataalamu wa Kitanzania.
Mtazamaji wa Reli TV, kama nilivyokueleza kwamba tupo na mhandisi Faustin Kataraia na wataalamu 15 kutoka shirika la reli la Korea ambao wanakuja kutekeleza mkataba uliosainiwa Julai 4 mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mkataba wa mafunzo kwa vitendo kati ya wataalamu kutoka shirika la reli Korea na watendaji wa TRC. Hapa mhandisi Kataraia anatueleza utaratibu wa mafunzo utakuwa vipi.
Hawa Wakorea wenyewe wako wataalamu mbalimbali. Wako utaalamu uko wataalamu 15 kwa kila kipengele ambacho kinahitajika. Lakini unaweza ukakuta mtaalamu mmoja labda anasimamia labda vitengo vingine vitatu vinne. Kwa hiyo sisi kama Tanzania Railways Corporation pia tumeteua wataalamu vijana kabisa ambao wanauelewa wa haraka sana, ambao tumewaunganisha sasa na wale wataalamu. Kwa hiyo unaweza kukuta mtaalamu mmoja saa nyingine anaenda na wataalamu wa Kitanzania wawili au hata watatu ili kuweza kufanya kazi pamoja, na katika kufanya hivyo tunapata utaalamu ule wa uendeshaji. Hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini hatua ya pili, katika makubaliano yetu kutakuwa na mafunzo. Haya mafunzo ni ya vitendo kama unavyouliza, lakini pia tuna mafunzo ya darasani, lakini tutakuwa pia na mafunzo nje ya nchi.
Mtazamaji wa Reli TV, umemsikia mhandisi Kataraia alivyokueleza utaratibu wa mafunzo utakavyokuwa. Pia tumeongea na mtaalamu kutoka Korea ambaye yeye anatueleza baada ya kuona vituo kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro ana lipi la kusema.
Our team is first time to survey the SGR
Kikosi chetu ndiyo mara ya kwanza kutembelea mradi huu kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro.
real field. This one is very impressive and very important site survey from Dar es Salaam to Morogoro, because we need to understand the real actual things and then for the SGR from Dar es Salaam to Morogoro, because we need to understand the real actual things and then for the SGR project.
Lengo ni kuona mradi huu wa SGR na kuangalia vituo vyote vikuu na vidogo na vitendea kazi vyake. Hivyo kutuwezesha kutoa utaalamu wetu kwenye masuala ya uendeshaji wa treni ya kisasa kwa wahandisi wa TRC. Hivi ndivyo tumeanza mafunzo yetu kwa kutembelea mradi. Mtazamaji wa Reli TV, kama unavyoona hapo nyuma ni wanafunzi ambao watafunzwa mafunzo kwa vitendo. Je, wao wanasemaje baada ya kutembelea kituo cha kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro?
Mazingira ya kazi yako vizuri na yako tayari kwa sisi kuanza kazi, na sisi kama timu ambayo imeundwa kwa ajili ya kuanza kuwa attached na counterpart expert, tuko tayari kujifunza na tuko tayari kutoa ushirikiano kwa sababu tunaamini sisi ni kipaumbele, sisi ni kama first liner, kuna wenzetu wanakuja. Mimi niseme tu kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli kwa yaliyofanyika katika huu mradi, ukiwa unasikia tu huwezi kuona, lakini ukitembea kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa system nzima, kwa kweli huu mradi ni yaliyofanyika ni makubwa sana na uwekezaji umefanyika ni mkubwa sana. Sisi kama vijana sasa tunatakiwa kurudisha ile fadhila ambayo rais ametufanyia Wa kufanya kazi kwa bidii na kwa uaminifu na kwa uzalendo.
Utayari wetu ni mkubwa sisi kama vijana wa Kitanzania. Hii tumepata fursa kubwa kama kuwa vijana wa kwanza ambao tutaenda kupata mafunzo ya pekee ya hii system ya umeme wa kuendesha reli. Ni system za kisasa ambazo hazipo katika Tanzania kwa awali. Mifumo yetu ya umeme ya TANESCO na hii kidogo ni tofauti, na tunaweza tukasema katika Afrika Mashariki na Kati hii mifumo ya umeme ni mipya. Kwa hiyo sisi kama wazawa wa Kitanzania, wahandisi, tunayo furaha kubwa kupata haya mafunzo kwa sababu unasema ile knowledge transfer ile wale wazungu na watu wanaojenga mradi, kwa hiyo hii elimu wanayotuachia itatusaidia katika kuendesha mradi kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo sisi tunafurahi sana.
Leo ndio siku ya pili ya kuhitimisha ziara yetu ya siku mbili kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro. Hapa tupo kituo cha Morogoro ambapo ndo tunahitimisha ziara yetu tukiwa na wataalamu kutoka Korea, wataalamu 15 wa mafunzo kwa vitendo wakiwa na watendaji zaidi ya 30 wa shirika la reli Tanzania, ambapo wanaonyesha utayari wa kuanza mafunzo ili uendeshaji wa reli ya kisasa uanze, kwani ni kiu kubwa ya Watanzania kuona sasa reli ya kisasa inaanza. Tupo na wataalamu hawa ili kutupa uzoefu wa uendeshaji wa treni ya kisasa. Mimi ni msimulizi wako Othman Idi nikiwa nampiga picha Hassan Mbonde. Tunawatakia utazamaji mwingine wa vipindi vinavyoendelea vya Reli TV.